Hello Tanzania, ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu Mwenyezi ameifurahia na ameipenda, na tunatumai watazamaji wangu wa Lokoma TV mmeamka salama na kushinda salama. Hii ni Chemba ya Lokoma kutoka Lokoma TV na mgeni wetu studio leo ni Aggy Baby. Tutakwenda kusikia machache kutoka kwake kuhusiana na yale ambayo tunayaona katika mitandao ya kijamii. Utakuwa na mimi Valentine Anderson mwanzo hadi mwisho. Ningependa sasa tusikie kutoka kwa Aggy Baby. Bwana, mambo vipi?
Safi tu.
Okay, karibu sana Chemba ya Lokoma.
Nashukuru sana, asante.
Okay, sisi kama Chemba ya Lokoma tungependa kufahamu Aggy Baby ni nani?
Okay, Aggy Baby ni mwanamuziki, ni msanii wa movie na pia Aggy Baby ni mwanaharakati.
Okay. Okay.
Yeah.
Kama tulivyosikia amesema kwamba Aggy Baby ni mwanamuziki, anafanya pia sanaa ya maigizo na ni mwanaharakati, yani inamaanisha ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Aggy Baby, tofauti na sanaa, kitu gani ambacho unajihusisha nje na sanaa?
Biashara za kawaida.
Okay, biashara kama biashara gani labda?
Biashara zangu sijaziweka wazi kwenye mitandao yangu, lakini nina biashara nyingi actually ambazo nimeinvest. Ziko hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii malumbano mbalimbali yakiendelea kuhusiana wewe na msanii wa filamu Kajala Frida, I mean Masanja, right? Je, ni nini chanzo cha mtafaruku baina yenu?
Actually chanzo ilikuwa ni nguo. Kuna interview ambayo nilifanya nikaelezea tu looks za baadhi ya wasanii tofauti tofauti ambazo nilihojiwa. Ilikuwa ni an interview, mimi nilitoa maoni yangu, lakini nikaongea ukweli wangu kwamba yeye kama kioo cha jamii hakupaswa kuvaa nguo ya namna ile kwa sababu ni nguo ya mtumba. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa source.
Okay, sisi pia tumeona mwitikio wake kwamba yeye amelichukulia tofauti kidogo, kwamba amelichukulia extra miles tofauti na wewe ambavyo umeliongelea, na imepelekea sasa imekuwa ni ugomvi mkubwa zaidi ya ule tuloutegemea. Tumeona pia hata mwanaye anaingilia na watu wengine wa karibu na yeye. Je, umejipanga vipi kupambana na hilo?
Unajua, kitu cha ukweli siku zote kinauma. Kwa hiyo kile nilichokiongea mimi ni cha ukweli na baadhi ya watu wengi sana kile wamekiona, sio mimi tu. Na kitu ambacho kwa sababu mimi pia ni msanii mwenzake, sisi wote ni maarufu. Kwa hiyo tukisemana actually kidogo inaumiza kwa upande wake, mpaka mtoto wake pia akaingilia, na especially wote wale wana duka la nguo. Lakini sikutegemea kama atavaa nguo ya mtumba kwa sababu wana nguo na wanatoa nje ya nchi. Kwa hiyo nilitegemea angekuja na look fulani nzuri, lakini ilikuwa tofauti. Kwa hiyo nilichoongea mimi ni cha ukweli, that's why kiliwauma wote wawili.
Okay, je, una yapi ya kuongezea kuhusiana na hiyo skendo?
Kwa upande wangu mimi na kwanza nataka wao waniombe msamaha kwa sababu waliniongelea vibaya na waliniongelea kwa matusi, sio lugha ya kawaida ambayo mimi niliitumia. Kama Aggy niliongea kwa kutoa maoni ambayo yale maoni yeye kama msanii alipaswa kama kuyaona hayana mantiki angeachana nayo, kwa sababu sio mimi peke yangu niliongea, lakini kwa sababu yeye ana personal issues zake, kwa upande wangu mimi alikuja na kunitukana, kwa sikufurahi. Kwa upande wangu mimi nataka niombe msamaha and then hii issue itaishia hapa.
Okay, tumepata kumsikia Aggy Baby anasema ya kwamba yeye anahitaji kuombwa msamaha na Kajala kwa sababu ya matusi au lugha ambayo sio nzuri aliyotumia kujibu mashambulizi ambayo Aggy aliyatuma kwake. Okay, tukihama upande huo, vipi hali yako ya mahusiano kwa sasa?
I'm single.
Oh, jamani mnamsikia Aggy Baby amesema kwamba yuko single, kwa hiyo jimbo liko wazi. Unapambana vipi na skendo za kwenye mitandao ya kijamii?
Zinaumiza sometimes. Kwa sababu unakuta watu wanakuattack na kukutukana kwa kitu ambacho ni cha kawaida. Mimi kama msanii nimekiongea au nimekifanya kama msanii, lakini jamii inayonizunguka inaona kile kitu kama ni kitu kibaya. Kwa hiyo utakuta mtu sometimes unaweka picha yako tu nzuri kwenye mitandao wanakutukana. Kwa kile kitu kinaniumiza actually, lakini kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, mimi ni msanii.
Kwa hiyo sina budi kupokea, lakini sometimes yanaumiza sana.
Yes, tumeona pia na wasanii wengine mbalimbali kama akina Wema Sepetu, akina Lulu wakilalamika kuhusiana na bullying ya mitandao. Na pia wengi wamekuwa wakiumizwa sana na the way wanavyokuwa treated kwenye mitandao, especially wakituma picha au habari zao zikisambaa.
Yeah.
Una maoni gani juu ya watu ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala mazima ya bullying?
Unajua wanatakiwa watu support. Sisi ni wasanii. Mimi natoa nyimbo zangu, mimi nafanya film. Kwa hiyo wanatakiwa watu support kwenye kazi zetu. Pale tunapokuwa kwenye maisha mengine ya nje, yale ni maisha yetu tofauti kama mtu mwingine anavyoishi. Kwa hiyo watu watukosoe kwenye kazi. Kama nimetoa filamu yangu sio nzuri au nimeshirikishwa sijacheza uhusika, basi waseme aje hapa ulikosea. Lakini sio kwenye maisha nje ya masuala ya kazi. Yale ni maisha ambayo hata yeye binafsi mtu anayekutukana basi anayaishi na anapitia. Kwa hiyo pia watuchukulie sisi kama watu wa kawaida. Sisi binadamu wote ni sawa. Tunaishi sawa kama wengine. Lakini isichukuliwe kwa sisi ni watu ambao basi hatukosei, basi hatuishi kama wao, hapana. Watu wapunguze tu kututukana. Alafu pia ningeomba tu TCRA, shirika lolote la ambalo liko serikalini, pia waeke sheria kwamba kusiwe na matusi basi mitandaoni. Ile ni sehemu ambayo kila mtu anaweka kazi zake, anaweka maisha yake, basi wasiwe ni sehemu ambao unamtukana mtu, unamkosoa mtu. Kuna wengine wanajiua, unajua. Kwa vitu tu mtandaoni ameweka kitu chake mtu wamejua watu wamemtukana, mwisho wa siku anaamua kujiua kwa sababu ni mwingine haendo ile pressure ya mitandao. Kwa hiyo basi kuwe na sheria ambayo inakinga yale matusi ya mitandaoni.
Okay, na Aggy Baby anazidi kuongezea kwamba mashabiki au watu wanaomfuatilia basi wasapoti zile kazi ambazo wasanii na yeye pia anazifanya. Waache bullying ya mitandao kwa sababu inasababisha matatizo mbalimbali kama vile watu kujiua, depression na matatizo mengine. Okay, tukija kwenye upande wa maisha, as we all know, kila mtu ana historia yake ya maisha. Kuna mambo ambayo unayafurahia katika maisha, kuna mambo ambayo yanabakiza kumbukumbu ya milele. Mi ningependa kufahamu kwa Aggy, ni kitu gani ambacho umewahi kukifanya kwenye maisha yako mpaka leo hautakisahau, maybe unakijutia ama unakifurahia?
Yeah. Oi, kitu ambacho nakijutia kwenye maisha yangu mpaka leo. Kukataa kuwa kwenye mahusiano. Sababu ni kitu ambacho nilishakuwa na mahusiano huko nyuma, lakini baadaye yaliniumiza, alafu nikasema sitaki tena kwenye mahusiano. Kwa hiyo hicho kitu kikakaa kwenye moyo wangu mpaka leo ninapokuambia I'm single, ni kwamba si kwamba nashindwa kwenye mahusiano, lakini nikikumbuka vile vitu vya nyuma nilivyopitia naona siwezi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo najikuta I'm single until today. Yaani siwezi kumove. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakijutia kwa nini niliamua kusema baada ya kusema let's move on. Kwamba hichi kilipita basi nitapata mwingine hatakuwa kama yule, nikaweka kwenye moyo wangu kwamba sitaki kuwa nacho. Kwa hiyo mpaka leo kinanitesa na kinanisumbua.
Okay, jamani, hiyo ni kwenye upande wa mapenzi. Mtoto mzuri analalamika, jamani, mmemuumiza. Kiukweli ni kweli jamani, hakuna wanaume wenye mioyo ya upendo, mioyo ya kujali, mioyo ya kutake care mtoto mzuri kama huyu, kama yai. Kweli mnamuumiza mtoto mzuri kama huyu. Pia tu kwenye kupitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu taking an example of Twitter, Instagram na WhatsApp ndio vitu ambavyo directly kwa sasa hivi watu wanavitumia sana, kwa hiyo vitu tunaviona sana. Kuna wakati ilitokea skendo ya kwamba una mahusiano na mchezaji wa mpira Feisal Salum Toto, mtoto wa Kipemba wanakwambia. Je, hizo shutuma zina ukweli gani ndani yake? Na pia ikaenda mbali zaidi ya kwamba una ujauzito wake, na ikazidi kwenda mbali zaidi kwamba umezaa naye, kwamba ule ujauzito umejifungua. Sisi kama Lokoma TV tungependa kufahamu kiundani juu ya swala hilo. Usitufiche bana.
Feitoto actually nilisema natoa ofa.
Okay.
Actually nilisema natoa ofa kwa Feitoto endapo kipindi hicho kwenye mechi angeshinda ile mechi, mimi ningempa ofa. Basi bahati mbaya siku hiyo hakufunga. Kwa ile ofa ilishia that way, lakini nothing else.
Okay, basi Aggy Baby anatuthibitishia kwamba yale tunayoyaona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala lake yeye na Feitoto ilikuwa inahusiana na ofa, ijapokuwa ameanza na Feitoto kidogo imeleta walakini kwa the way amemuita Feitoto jamani. Okay, na umesema unafanya sanaa ya maigizo, right?
Yeah.
Pamoja na muziki. Maybe unaweza ukatuelezea au ukatufahamisha ni movie gani ambazo umewahi kucheza pamoja na muziki ambao umewahi kuimba?
Kwa upande wa film actually nimeshafanya series mbili, moja ikiwepo Huba ambayo inaonyeshwa DSTV na nyingine ikiitwa Pambuso ikaonyeshwa Azam, lakini zilishapita. Sasa hivi kwenye film bado sijafanya project nyingine, lakini nimejikita sana kwenye music na kama mwezi mmoja sisi nimeachia nyimbo yangu mpya ambayo ipo sasa hivi audio inaitwa I Like That, ambayo nimemshirikisha Baddest pamoja na Jamaldin ambaye ni meneja wangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi na nimejikita zaidi kwenye music na pia na nyimbo nyingi ambazo zipo kwenye digital platform zangu ambazo kwa watu ambao wananifuatilia wanajua ziko kila sehemu. Pia ziko YouTube, zipo nyimbo ambazo nimetoa video na pia I Like That nyimbo yangu mpya anytime from now nitaachia video.
Okay, na hizo ni kazi baadhi ambazo amezifanya na malkia huyu wa nguvu amezidi kuzifanya vizuri. Pia Aggy Baby, tungependa kusikia machache ambayo ungependa kuwashauri wasanii wenzio katika industry hii kwamba njia zipi wapite ili muweze kufikia ile nchi ya ahadi.
Kujituma afu kutokata tamaa. Unajua sisi wasanii tunapovunjwa moyo maybe na mashabiki zetu, sometimes wanatuvunja moyo, wanatuambia complimentary, yani wanatoa compliment mbovu ambazo sisi hatuzipendi. Sometimes unasema okay, maybe kwenye engo hii siwezi kufit, labda nitafute sehemu nyingine au wacha niachane na hichi kitu. Lakini ukisema like napambana, basi pambana. Usisikilize watu, usisome comments za watu mbaya, usivunjike moyo. Kila aliyefika kwenye mafanikio basi alipambana chini kwanza ndo akafika pale juu. Kwa hiyo kila ambaye anaamini kwenye ndoto zake basi azipambanie, lakini asikate tamaa.
Na hii ilikuwa ni Chemba ya Lokoma na studio leo tulikuwa na Malkia Aggy Baby. Tumesikia mengi kutoka kwake kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na ametuelezea kwa undani zaidi, hivyo tumepata kusikia kutoka kwake. Niwakumbushe tu malkia huyu yuko single jamani. Sidhani kama huko nje hakuna wanaume wenye upendo wa kweli. Ulikuwa na mimi Valentine Anderson, nyuma ya kamera yuko mwanangu Skask, kuna Kisingographer, kuna Isike Samuel na Skylar Lucky. Until next time, ciao.